Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava. Hapa tukienda kumwongelea Harmonize pamoja na Rayvanny. Ifahamike wawili hao walishaikuwa sehemu ya lebo moja, yani walishaikuwa sehemu ya lebo ya WCB, na ifahamike Harmonize tukaweza kumuona aliweza kujiengua na kwenda kuanzisha lebo yake mwenyewe ya Konde Gang. Sasa story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na penzi ambalo Harmonize alikuwa akitoka na Kajala, lakini kwa upande mwingine tunaona penzi hilo halijaweza kudumu kwa muda mrefu, na mpaka sasa tunavyoongea penzi la Kajala pamoja na Harmonize limeweza kuvunjika, na tukamshuhudia Harmonize siku ya leo aliweza kuposti ujumbe mzito kuhusiana jinsi zile moment ambazo alikuwa akizipitia pamoja na Kajala. Kwa upande wake atamkumbuka kwa vitu ambavyo aliweza kuvifanya. Sasa siku ya leo kwa upande wa Harmonize naye ameweza kuposti ujumbe huo, lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Rayvanny ameweza kuibua mambo mapya ambayo kwa upande wa watu wengi walikuwa hawayafahamu. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, cha kwanza ameweza kumposti Harmonize. Baada ya hapo akaandika ujumbe mzito unaosema hivi: dunia ina maajabu yake, lakini sijaiona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii. Hapo ukisikiliza maneno kidogo ama ukiweza kuangalia maneno haya ambayo Rayvanny ameweza kuiandika, basi inavyosemekana kwamba Harmonize aliweza kumtumia mtoto wa Kajala, huyu si mwingine ni Paula, aliweza kumtumia video za utupu za Harmonize yeye mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine Rayvanny akaweza kuandika maneno mengine anayosema hivi: ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwazia sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaingiliaje? Umeona utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedhea hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachozalilisha wanawake hasa wa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kumtambulisha katika familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasifika kwa uchafu huu, akasikia uchafu huu anauona, ni baba wa namna gani wewe unaye mtaka mama na mtoto? Kwa hiyo tunaona ujumbe mzito huu Rayvanny hapa ameweza kuandika akimaanisha kwamba Harmonize, basi kuna swali ama kuna story inayosemekana kwamba Harmonize aliweza kumtongoza Paula Kajala, mtoto wa Kajala, ngali kwamba alikuwa akitoka na Paula, alikuwa akitoka na Kajala mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Rayvanny akaweza kumalizia kwa kusema maneno yafuatayo hivi: ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni wa mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Katika ujumbe huo tumemwona Sallam SK ameweza kucomment na kuandika kwamba inasikitisha sana. Uncle Sham tena akaandika astaghfirullah. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Rayvanny kuishia hapo, basi akaweza kuthibitia kwa ujumbe wa message ambazo zinavyosemekana kwamba ni chati za Paula Kajala pamoja na Harmonize. Unavyoambiwa kwanza ameweza kuposti huo ujumbe ambapo hizo chati zilikuwa zinasema hivi. Haya ni maneno ambayo kaandika Harmonize: ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupa chochote utakachokihitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Hayo ni maneno ya Harmonize. Lakini kwa upande wa Paula Kajala kuna message inasema kwamba I promise. Huyu akamwambia nikirudi utakuwa moshi na narudi next week. Huyu Paula tena na Harmonize akaweza kuandika kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna Tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutaanza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Kuna baadhi ya video hapa inaonekana ina MB 3.9 na video hii inavyosemekana kwamba ni video ya utupu ya Harmonize ambayo kwa mujibu wa Rayvanny alivyoandika, basi video hiyo imeweza kufichwa na ina MB 3.9, lakini kwa upande mwingine ndani ya juu ya video hii imeweza kuandikwa "It's gonna be very private, I promise, so uniamini, so wait." Umeona eh? Baada ya hapo chini ya video ikaandikwa maneno yanayosema hivi: "Sex is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Second one." Hayo ndiyo maneno mazito ambayo kwa sasa yana trendi katika masuala ya kijamii kuhusiana na ishu ya Harmonize kumtongoza mtoto wa Kajala Masanja, Paula Kajala. Angali kuwa Paula ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akitoka naye kimahusiano. Tunaona kwa upande mwingine Rayvanny ameweza kucharuka kweli kweli, japokuwa Rayvanny mwenyewe alishakuwa na kashfa ya kutoka kimapenzi na mwanadada Paula Kajala, na kwa upande mwingine tuliona kuna baadhi ya video za faragha ziliweza kuvuja na kumpelekea mpaka Harmonize kwenda kumshtaki Rayvanny, na sasa kibao kimemgeukia Harmonize kwa upande wa Rayvanny baada ya kumtagi Harmonize na kuandika maneno mazito kwamba dunia ina maajabu yake. Kwa upande wa Harmonize kumtongoza mama na mtoto na kupelekea Harmonize kutuma video za utupu. Ni maneno mazito sana hayo ambayo Rayvanny kwa upande wake ameweza kuiandika, na kwa kuwathibitishia watu basi ameweza kuleta chati za Harmonize ambazo alikuwa akichati na Paula Kajala. Ni story kubwa sana hii, lakini naona story hii kila mtu anasubiria ni nini kitatokea mwisho wake, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Harmonize mpaka sasa tunavyoongea, yeye hajasema chochote zaidi ya kum wishi Paula Kajala pamoja na mama yake kwamba anawapenda na atazikumbuka zile moment ambazo walikuwa wakizipitia, lakini kwa sasa Harmonize amekaa na hajaongea chochote. Lakini ifahamike katika kesi ya Rayvanny, ambapo kesi ya Rayvanny alikuwa akishtakiwa kwa kosa la kuposti picha za faragha yeye na Paula Kajala, basi Harmonize aliweza kuisimamia show kiukweli ukweli, na sasa tunaona mchezo umemgeukia Harmonize, na tunaona kwa upande mwingine Rayvanny ameweza kutuma video hiyo na kwa kupitia kwa moja ya viongozi wa WCB Don Fumbo, kwa upande wake ameweza kuposti moja ya ujumbe mzito sana ukionyesha kwamba kuna mzigo unalodi, yani kuna moja ya connections kali itaachiwa muda si mrefu. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kuipokea connection hiyo, kwa sababu connection ina MB 3.9. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: "Connection ya video ya utupu is loading, mko tayari kuipokea? Kaa mkao wa kuipokea uwe na MB 3.9." Ndiyo mambo ambayo yanajiri kwa sasa kuhusiana na Harmonize, Paula Kajala, Kajala mwenyewe na Rayvanny. Mchezo ni mkali sana huu, ngoja tusubirie tuone nini ambacho kitatokea. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.